Sitaki tujuane kwa chochote kile Kunambi.
Nafahamu mtoto wetu alipo.
Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu.
Na nahitaji tuongee vizuri kuhusiana na mtoto.
Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara ndego mepa umeniacha.
Toka wewe.
Utoke, utoke kwetu. Utoke.
Yaani wewe unataka kutuingiza kwenye matatizo ya kijinga kwa sababu ya upumbavu wako. Unafikiri ni nani anaweza kupokea zawadi ya majuto kipumbavu namna hiyo?
Naomba unisamehe, sina pa kwenda mimi.
Unafikiri kwa ujinga uliofanya nani atakubakiza hapa?
Nafasi ya msamaha hapa kwetu hakuna. Ulichojaribu kufanya ni kutaka kutuingiza kwenye matatizo yasiyotuhusu. Toka.
Unafikiri ungekufa leo ingelikuwaje hapa? Toka hapa. Toka.
Nisamehe sana dada, nampenda kaka yako. Usinifanyie hivyo, mimi ni mwanamke mwenzio. Nakuomba dada.
Kama ni kweli unampenda, basi ungepaswa kutumia njia sahihi ya kupita na sio kutaka kujiua ndani kwetu.
Ondoka.
Mimi sina pa kwenda, sina pa kwenda Ibra.
Huna pa kwenda wewe. Mdogo wako si ule hospitali ni nesi. Si mwende mkaishi wote.
Ulikotoka ndiko nakopaswa kuelekea. Tena usije ukathubutu tena kurudi hapa, kwa sababu wewe ni king'ang'ani sana. Naomba ondoke.
Kabla hajaondoka Sada, napaswa kuanza mimi. Maana mimi ndo sababu ya yeye kufanya aliyoyafanya.
Unataka kuongea nini kinachofanana na hili tukio? Huyu ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Ametaka kujiua hapa ili sisi tupate matatizo.
Dada Lisa, naomba unisaidie kuomba msamaha. Sina pa kwenda mimi.
Unafikiri huyu anaweza kukupa msaada gani kama umeshindwa kuishi na sisi vizuri hapa? Yeye atakupa msaada gani huyu?
Sada anapaswa kubaki humu ndani. Mwacheni aishi. Maana wewe ndo sababu ya haya.
Lisa, unataka kuzungumza nini kinachofanana na upumbavu aliofanya huyu mtu? Huyu alikosa maamuzi ya busara na hekima. Ametaka kujiua hapa ndani ili atuletee matatizo. Tafadhali Lisa, naomba nafasi ya kunisikiliza, nitakuelezea kila kitu.
Ni uongo wa rangi gani utakaojaribu kunieleza nikuelewe?
Naomba uniwie radhi. Hii ni sawa na ambush ya kijeshi. Hakuna aliyejiandaa kupokea pigo la kushtukiza kama hili.
Hilo ni jibu la swali gani nililokuuliza? Sikiliza Ibra, mapenzi sio mchezo wa kujificha, bali ni mchezo hatari sana. Maana unapojaribu kuzichezea hisia za mtu, ni dhahiri wewe ni muuaji uliyejificha.
Hapana mwanamke wangu, haiko hivyo. Naomba unisikilize na uweze kunielewa. Unajua wewe
Tusishikane. Siku ya kwanza nafika humu ndani, niligundua tu wewe na Sada ni wapenzi. Kwa bahati mbaya haukuwa tayari kuweka wazi yaliyopita. Hii inanipa picha kwamba wewe sio mwanaume sahihi kwenye maisha yangu, bali ni titinasi ya moyo wangu.
Lisa, naomba sana unipe nafasi ya kuendelea kuniamini. Naomba nikutoe wasiwasi. Mimi si aina ya wanaume ambao nawafikiria. Unajua, tangu nimezaliwa nimejifunza kupenda na nimejifunza kumpenda mwanamke mmoja. Na kuahidi kabisa, Kuanzia leo na siku zote zitakazofuata katika maisha yangu, wewe ndio mwanamke wangu pekee. Unajua kuwapenda wanawake milioni haikufanyi uonekane gentleman. Sikilize vizuri. Lakini kumpenda mwanamke mmoja mara milioni inakufanya uonekane mwanaume bora uliyelelewa na wazazi wako. Na msifu mamangu, amenipa moyo wa upendo.
Siwezi kuruka jivu na ikiwa najua naenda kukanyaga moto mbele yangu. Ibra, kwa sasa nahitaji sana utulivu wa akili na sio hekaheka za moyo kama mgagana upo.
Tazama macho yangu. Taswira ya sura yako imegoma kufutika kabisa katika mboni za macho yangu. Nakupenda wewe.
Koma! Usijaribu tena kupiga hatua mbele ya maisha yangu. Tena sikiliza. Ikitokea Sada ukamfukuza, basi hata utakapokutana na sura yangu mtaani usije ukanijua. Maana sitaweza kujibu salamu ya shetani ninayemjua mpaka sura yake.
Ina maana wakati nasoma vyeti vyako nilikuwa nimekunywa pombe kali?
Naomba unisamehe daktari. Mimi sijafanya makusudi. Alafu yule mgonjwa alikuwa ni mbishi sana. Ila naomba
Hakuna kifo cha ajali kinachotokea hapa hospitali, bali vifo vinasababishwa na uzembe wa sisi wauguzi kama hivi. Hivi unataka hospitali yangu ifungiwe ili nizurure zurure tu kama jinsi nilivyokuwa nazurura wakati natafuta kazi, si ndio hivyo?
Hapana, mimi sikufanya makusudi. Yule mgonjwa ni mbishi sana. Yaani namaanisha sio muelewa.
Kama ni kweli vile vyeti ulipata kwa haki, basi utakuwa unajua jinsi gani ya kuwauguza wagonjwa tofauti tofauti. Hivyo basi, jiandae kwenda jela kwa kosa la kumuua mgonjwa.
Dokta, naomba nisikilize daktari wangu, sawa? Mimi sijafanya makusudi. Sitaki kwenda jela daktari wangu, nakuomba. Nakuomba daktari, nakuomba please. Nakuahidi haitajirudia tena daktari. Daktari, ni shetani tu alinipitia, naomba unielewe.
Unataka kufanya kosa jingine. Naona unataka kuongeza chumvi katika ujinga wako na uzembe wako. Nitakushughulikia muda sio mrefu. Niache nikaongea na wagonjwa wengine.
Daktari.
Niache!
Unajua nimemzoea sana Janet wangu. Yaani kiukweli siwezi kuishi bila yeye. Na unajua tena nipo na mtoto.
Pole sana. Ingawa sio tiba la jeraha moyo wako, ila inaweza kuleta ahueni.
Asante. Vipi lakini ulifanikiwa kuongea naye?
Nimeongea naye lakini hakunielewa.
Basi naomba unisaidie kunionyesha anapoishi.
Sawa, nitakuonesha, lakini usinitaje, maana amekataa kata kata kuonana na wewe.
Au itakuwa ameshapata mwanaume mwingine.
Sidhani. Hebu niambie kuhusu mtoto.
Sina maelezo zaidi ya sijui. Ulichokisikia ndio ukweli. Mtoto mimi nimemuokota tu.
Janet ni rafiki yangu, ila kwa sasa amebadilika sana. Hivyo basi, Jaribu kuchukua tahadhari kabla ya ajali.
Tahadhari kabla ya ajali? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Huenda naweza nikatonesha jeraha moyo wako, ila lengo langu kuu ni kukuponya tu. Haya, baadaye mimi ngoja niwahi kazini.
Habari yako bosi wangu?
Mbaya, haujaniletea zile nguo nilizokuagiza au kwa sababu sijakupa advance?
Hapana bosi wangu, kuna mambo tu yaliingiliana.
Sawa, niletee kesho asubuhi.
Sawa bosi wangu, hakuna shida.
Okay, nakutumia kabisa na hela yako. Bei si ile ile?
Ndiyo bosi wangu, bei ile ile. Namba hii, tuma kwenye namba hii.
Sawa, hakikisha unaniletea basi.
Sawa bosi wangu, asante sana.
Lisa! Lisa!
Ibra, sitaki, niache niondoke. Unataka niongee kwa lugha gani? Au nikurudishie hizi nguo zako? Labda ndio zinaweza kufanya unizuie kuondoka.
Hapana Lisa, mimi siwezi kuruhusu ukaondoka hapa. Siwezi kabisa.
Ujio wako hapa ndani umeleta furaha kubwa katika maisha yetu. Bado tunakuhitaji mamangu, usiondoke.
Ni kweli da Sabra, kwenu ni furaha iliyoje, lakini kwa Sada ni maumivu yasiyo na kifani, na mimi ndio chanzo.
Lisa kipenzi changu, punguza matumizi ya hasira katika nyakati ngumu kama hizi.
Hii dhambi siwezi kuibeba, ni bora niondoke.
Lisa, lakini sio kwa maamuzi hayo. Naumia Lisa. Fikiria, baada ya wewe kuondoka mimi nitaishi katika hali gani?
Kuna wakati tunalazimika kufanya maamuzi mabaya ili kutengeneza kesho nzuri. Maumivu unayoyapata wewe kwa ajili yangu ndio maumivu hayo hayo anayoyapata Sada kwa ajili yako. Kwa nini unakuwa mbinafsi namna hiyo?
Kama ni ubinafsi, hata wewe ni mbinafsi. Tafadhali, naomba usiondoke kwa ajili yangu.
Mbona natumia lugha ya taifa letu lakini bado haunielewi? Ibra, baki na Sada yako baba.
Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu.
Ulikuwa wapi mume wangu? Ongea na Lisa, nataka kuondoka.
Anataka kuondoka? Unataka kwenda wapi? Na kwa nini uondoke?
Wewe unataka kujua nini? Labda nikurahisishie tu, ninaondoka kwa maamuzi yangu.
Naomba uzungumze naye. Nampenda sana huyu binti. Sihitaji aondoke hapa. Nisaidie tafadhali.
Unataka kwenda wapi? Na wapi umepata ujasiri wa kufanya maamuzi bila kunishirikisha?
Inakuhusu nini? Nikushirikishe wewe kama nani? Sikiliza Kunambi, kwa sasa maisha yangu yapo mikononi mwangu mwenyewe. Mimi na wewe hatujuani.
Nisikilize wewe mwanamke, mimi nitaendelea kuwa mume wako abadan.
Sikiliza Kunambi, kama unataka kujivua gamba na kusafisha mikono yako yenye damu, unapaswa kumwambia ukweli Ibra na Sabra. Kinyume na hapo, hii vita kati yangu mimi na wewe itadumu milele.
Ujinga wako utakugharimu Lisa. Mimi sio mwoga katika uwanja wa mapambano. Ninaweza nikaamua chochote kile bila kujali athari zake. Sitaki uniharibie mipango yangu Lisa.
Mbona kama unaonekana una mipango mingi isiyotimia? Ulinitelekeza kijijini, bado ukanizimia simu wakati nilipofika mjini. Unataka nini sasa? Unataka roho yangu Kunambi?
Nataka kumaliza mbio zangu pasipoharibika chochote. Wewe naona upo tayari kuniharibia mipango yangu, na hicho kitu sihitaji kitokee. Hii nafasi nimeipata kwa shida sana.
Na ndio nafasi yangu ya mwisho ya mafanikio. Nisikilize Lisa, mimi sio kichaa wa mawazo, nina akili timamu na najua ninachokifanya.
Naweza kukupa ofa moja. Nikutanishe na mtoto wangu. Baada ya hapo tunaweza kukaa mezani tukazungumza kama wazazi, tukapeana mikakati mipya.
Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu.
Mambo.
Mbona umenikurupua sana baby? Kuna nini?
Alichokifanya rafiki yako Janet kwa Benja sio kitu kizuri kabisa. Na nina hofu sana katika moyo wangu kwa kuona wewe rafiki yako wa karibu mno.
Naona una jambo la kuniambia. Hebu niambie baby.
Hii sio taarifa ya furaha Tina. Kama rafiki yako hawezi kutumia vizuri akili zake, nini kitatokea pale ambapo atakushauri ujinga wa fikra zake?
Akili ni nywele baby. Janet ana zake na mimi nina zangu. Kila mtu atufanani maarifa.
Akili zangu zina upana mno. Kuna harufu mbaya ya usaliti ndani ya mahusiano yetu.
Pua zinazonusa harufu mbaya ni zilizopo karibu na uvundo. Kama ni harufu ya usaliti, basi wewe ndio msaliti sana kwangu. Umeona? Nimekukamata mapema sana. Unajifanya unanisingizia mimi wakati wewe ndio msaliti sana mkubwa Jarufu.
Nilijua tu kwamba akili zako wewe hazitofautiani sana na akili za Janet. Janet ameondoka kwa Benja kwa sababu kisa mtoto. Na jambo ambalo sio la ukweli. Mtoto Benja alimuokota tu, sio mtoto wake. Na sasa unapaniki kitu gani hapa? Jambo ambalo sio la ukweli. Ha? Sikia nikwambie kitu kimoja. Nikija kugundua kuwa umenisaliti, nitakuua katika mikono yangu mimi mwenyewe. Na huyo mjinga mwenzako ambaye anayefuata hizo nendo zako, naye pia nitamuua.
Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni karaha, ndege umepaa, umeniacha majeraha. Naifosi furaha moyoni karaha, ndege umepaa, umeniacha majeraha.
Unajua kwa sababu ya upumbavu wako sasa hivi unapoteza amani hapa ndani. Unajua hiyo?
Utaiweka wapi sura yako?
Ha?
Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako. Aibu, aibu, utaiweka wapi sura yako? Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako.
Kwa nini uliniambia unanipenda na wakati ulinigeuza jalala ya kutupia takataka zako za hisia za kimwili?
Sili sisiri tena, umeumbuka oh.
Bado nakupaza sauti. Ha? Kwa hiyo ulitaka nikwambie ukweli ili unikatae? Hmm? Yaani fanya ufanyavyo, fanya unachofanya, mimi sikuoi ng'o. Unaelewana vizuri? Wewe ni dada wa kazi, utaendelea kuwa dada wa kazi. Sahau kabisa kuhusiana na mimi. Yaani tena
Kaka, unafanya nini tena? Huu moto unayewaka humu ndani unahitajika kuzimwa na maji ya busara, hekima na upole, na sio hasira kaka.
hivi unajua amani inapotea hapa ndani kwa sababu ya Ha? Wewe unataka busara na hekima ya rangi gani?
Ikiwa furaha na amani ya hii nyumba imepotezwa na huyu Karagosi. Eh?
Nani mjinga kati ya wewe uliozichezea hisia zake na yeye anayepambania furaha ya moyo wake? Sikiliza kaka, kama ni wajinga, wewe ndiyo baba la wajinga kwenye hili, na unatakiwa uliweke sawa kabla halijavurugika zaidi.
Sabla, unataka kufuga malazi ya ugonjwa hapa ndani kwetu, si ndio? Ili amani hii ipotee kabisa. Hmm? Huyu binti ni tatizo kubwa sana hapa ndani akiendelea kuwepo. Wekenge, nitakung'ata meno. Nini? Nini?
Hebu mwache mtoto wa watu kaka.
Toka hapa, toka.
Kaka.
Nini wewe?
Ah! Kaka. Ah!
Sabla. Sabla. Sabla mama. Sabla. Sabla mama. Sabla. Sada. Sada, njoo nisaidie. Njoo Sada.
Dada, nini?
Ibra, muombe Mungu kwa lugha zako zote za kwenu, mke wangu na mtoto wangu wakizuika, nitakufanya mshikaki na kukula taratibu na kandimu kwa mbali.
Kunambi, hebu mwache mwenzio. Punguza ujinga basi. Amani sehemu gani tuliopo? Acheni kujidhalilisha tafadhalini.
Sabla ni mdogo wangu wa pekee. Usilazimishe nikumalizia hasira zangu shemeji.
Unadhani nakuogopa?
Sikuogopi. Sikuogopi lolote. Nyie ni ujinga aina gani mnaoonyesha? Hapa ni hospitali na wala sio sehemu ya mapambano. Afu mshaniambia kuwa nyinyi ni mashemeji. Sasa imekuwaje?
Samahani daktari. Hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Kijana, usitaki kunipindisha njia. Niambie sababu. Kwa nini mnagombana?
Samahani dokta, hili halina umuhimu kwa sasa kulingana na hali ya mgonjwa. Anaendeleaje?
Kaka, nini shida?
Ndo nimemleta mtoto afanyiwe vipimo. Unajua hali niliyomwacha nayo tofauti na niliyomkuta nayo.
Ah, mm. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa, umeniacha majera.